Itwa kwa jina langu hata ndani ya kanisa na taifa, ni mlango mmoja wa mema peke yake ambao utasalia. Nalishukuru jina lako kwa ajili ya neno ambalo umeniandalia. Ninapokwenda kusikiliza, unipe kuelewa. Ninakushukuru kwa kuwa umenipa kuhama kituo cha ufahamu na mafanikio hata kabla sijasikia neno. Nakushukuru kwa kuwa tayari imekwisha kuwa kwa damu yako. Naomba uketi. Basi namshukuru Mungu kwa kibali cha kusimama mbele zako. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja ambaye yuko hapa na yule anayetutazama kwenye television. Neno la leo kama ambavyo tumekwisha kusikia ni mlango mmoja wa mema peke yake ndio uliobaki wazi. Mlango mmoja wa mema peke yake ndio uliobaki wazi. Naanza na Warumi 8:28 kama mtangazaji ambaye tayari ameshajua. Nasoma kwa damu ya Mungu. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Sasa katika dunia yote, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, kila mahali panapoonekana waziwazi na pasipoonekana, palikuwepo na mambo mawili tu. Haya ambayo yameandikwa hapo kwamba ni mambo yote ni mangapi? Ni mawili, mema au mabaya. Na hivyo basi, katika majira zote na vizazi vyote, hayo mawili yalikuwa pia na milango mingapi? Miwili kukufikia, mlango wa mabaya au mlango wa mema. Sasa tumefika kwenye kusudi la Mungu Baba la tangu mwanzo. Basi mlango wa mabaya lazima ufungwe. Itika kwa nguvu zako kabisa. Tumefika kwenye kusudi la Mungu Baba la tangu mwanzo. Mlango wa mabaya lazima ufungwe, kwa sababu Mungu hajawahi kukukusudia kupata mabaya hata siku moja au hata lango moja. Shida iliyokuwepo ni kwamba hata mtakatifu wa kwanza atakuonyesha hapo alipatwa na mabaya wakati aliumbwa akiwa mkamilifu. Kwa hiyo ilikuwa inabidi kila mmoja awe na tunda la Roho. Katika kitabu cha Wagalatia 5:22 tunasoma kuna tunda la Roho, hasa kipengele cha uvumilivu au cha kusubiri majira ya kila jambo. Sasa ni wachache ambao walikuwa na tunda la Roho, maana nafsi zilikuwa hazijaokoka. Atukuzwe Mungu Baba, alipokuja juu ya nchi alianza na wokovu wa nini? Wa nafsi. Kwa hiyo baada ya nafsi kuokoka, ndipo wengi sasa wameanza kujifunza kusubiri majira ya kila kitu. Lakini vinginevyo mlango wa mabaya ukitangulia na mlango wa mema ukafuata nyuma, mlango wa mabaya ulikuwa unashinda, unafunga kabisa usifikie kituo cha mlango wa yale yaliyo mema. Nitoe mifano mitatu ya wale ambao waliweza kupata mema kwa kuwa tu walikuwa na tunda la uvumilivu. Nitoe mfano wa Yusufu. Sasa kwa sababu ya muda na kwa kuwa sio lengo hasa la somo la leo, hapa nimeanzia tu kukuonyesha hali halisi ilivyokuwa, ili baadaye nije nikuonyeshe ni jinsi gani ambavyo Mungu anasakatua mabaya yote kubaki na mema peke yake. Lakini yatosha tu kukuambia katika Mwanzo 37, Mwanzo 38, Mwanzo 39, Mwanzo 40 na Mwanzo 41 utakuta habari za Yusufu, kijana ambaye alishonewa na baba yake vazi refu kwa kuwa alikusudiwa na Mungu tangu mwanzo, kama vile wewe ulivyokusudiwa na Mungu tangu mwanzo kufanya yaliyo mema. Ndugu zake walipoona ya kwamba ameota ndoto ya mema, wakamwita bwana ndoto, wakamtupa kwenye birika. Kwa kuwa yeye alikuwa ni mvumilivu na alishajua Mungu amekusudia yaliyo mema, basi hata alipotupwa birikani hakulalamika, hata alipouzwa na ndugu zake kwenda kwa Wamisri hakulalamika, hata aliponunuliwa na yule Potifa hakulalamika, hata aliposingiziwa akapelekwa gerezani hakulalamika, mpaka alitoka ndani mlango wa mema ukafunguka.
17 mpaka kuja kufikia mlango wa mema ilimchukua zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo inahitaji uvumilivu, kuteswa miaka zaidi ya 10 ukavumilia mpaka mlango wa mema ukafika. Hiyo ndio hali halisi iliyokuwa, lakini namshukuru Mungu kwamba leo utabaki mlango wa mema peke yake. Yuko mwingine anaitwa Mordekai. Wale waliokuwepo asubuhi, kabla tujarusha matangazo haya, tulisoma katika kitabu cha Esta 4, Esta 5, Esta 6, Esta 7 na Esta 8 na Esta 9. Utakuta alikuwa getini amevikwa magunia, ila alitambua kabisa kwamba Mungu amemwandalia yaliyo mema. Kwa hiyo hata kama alikuwa anakanyagwa, alivumilia ili aje afikie mlango wa yaliyo mema. Sasa ilihitaji uvumilivu kama nilivyokuambia, lakini walio wengi uvumilivu ndio ulikuwa unakuwa shida. Atukuzwe Mungu aliyekuja juu ya nchi, ameona wengi wanadondoka, ameamua tusaidia afute kabisa mlango wa mabaya, ubaki wa mema peke yake. Unanipata mpaka hapo? Kwa hiyo siku ya leo nataka ushangilie. Una uvumilivu, huna uvumilivu, umebaki mlango wa nini? Sasa utaniuliza msingi au mwanzo au chanzo cha neno hilo cha mlango wa mema peke yake ni upi? Ukisoma katika kitabu cha Isaya 14:3, hapo ndipo kuna siri hiyo. Isaya 14:3. Isaya 14:3 anasema, tena itakuwa katika siku ile ambayo ni leo, ambayo Bwana atakupa raha. Sema raha, baada ya huzuni yako na baada ya taabu yako na baada ya utumishi ule ulio mgumu uliotumikishwa. Kwa hiyo umetumikishwa na mlango wa mabaya imetosha, umedhulumiwa imetosha, umetemewa mate imetosha, umekanyagwa imetosha, umefungwa bila sababu imetosha. Sasa ni mlango wa mema peke yake. Maana Ayubu naye yalimpata, kwa sababu tatizo kilichokuwa kinaanza ni mlango wa mabaya. Ayubu katika vitabu vyake vyote 42, 1, 2, 3 mpaka 42 mstari wa 10, bado anapata nini? Mateso. Lakini mwishoni kabisa, kwa kuwa alivumilia, akakataa mpaka ushauri wa mke wake aliyemwambia umkufuru we Mungu ufe. Akasema hapana, siwezi kumkufuru. Basi hatimaye mlango wa mema ulifanyaje? Ulifunguka. Sasa leo ninachomshukuru Mungu ni kwamba hakuna mlango wa mabaya, utabaki wa nini? Wa mema peke yake. Na nimekwisha kuonyesha mahali tuliposimama kwamba kilichomleta Mungu Baba juu ya nchi ni kuhakikisha kwamba sisi ambao tunatenda kwa haki tusiendelee kutukanwa bila sababu. Wewe unayetenda kwa haki ofisini usiendelee kunyanyasika bila sababu. Mungu amekuja kukusaidia, useme imekuwa bora. Sasa basi, Mungu Baba, naanza sehemu ya kwanza ya somo hili. Mungu Baba siku zote alikuwa anatuwazia nini? Alikuwa anatuwazia nini? Lakini bado mlango wa mabaya ulikuwa unatokea. Katika sehemu ya pili nitakuonyesha ni kwa nini ulikuwa unatokea. Maana kazi yangu leo ni kuhakikisha kwamba na kuonyesha ni kwa nini lazima Mungu aufungue huu mlango wa mabaya. Katika Yeremia 29:11 tunasoma mawazo ya Mungu kwa ajili ya kila mmoja, uwe hapa kanisani au uwe kule nje. Yeremia 29:11 anasema hivi, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya aina ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kwa hiyo basi, alichokuwa anakuwazia Mungu siku zote ni nini? Ni mema. Lakini tayari kulikuwepo na mlango wa mabaya ambao sio Mungu anaoleta, ndio uliokuwa unaleta shida. Unapokutana na ajali usiseme ni mapenzi ya Mungu, yalikuwa ni mapenzi ya adui. Ni sawa sio sawa? Sasa Mungu leo anafuta hiyo milango ya mabaya kabisa. Unanipata mpaka hapo eh? Katika Mwanzo 2:7 tunaona pia jinsi ambavyo Siku zote Mungu alikuwa anatuwazia yaliyo mema, ila ni mwovu tu ndiye akawa anafungua na mlango wa mabaya. Nachoshukuru Mungu leo basi kaanuliwa mlango wake, umefanyaje? Umeanuliwa. Mwanzo 2:7, sikia, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Hiyo ndio inaonyesha kwamba kila wakati yeye anakuwazia tu uwe na pumzi hai na nafsi hai, lakini kulikuwepo na mlango mwingine ambao kila wakati unakuibia jambo hilo. Yeye alichokuwa anataka katika Mwanzo 2:19 tunakikuta, alitamani kila wakati uwe na nafsi yake hai ili uweze kushirikiana naye katika kufanya kila jambo. Mwanzo 2:19, Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atamwitaje. Kila kiumbe hai jina lilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Kwa hiyo Mungu siku zote, Mungu Baba amekuwa akitamani yale unayoyafanya yawe ni yanayolingana na yaliyoko ndani ya moyo wake, lakini kwa sababu ya mlango mbaya uliokuwa unafunguliwa kila wakati haikutokea hivyo. Namshukuru Mungu kwamba sasa mlango uliokuwa unakuzuia kuyatenda yaliyo mema, Mungu anafanyaje? Anaufunga milele. Nasema anaufunga milele. Hata wale waliokuwa wanatamani kuharibu amani kwenye mtaa wako, leo Mungu anafunga mlango wako. Wale waliokuwa wanatamani kuharibu taasisi unayofanyia kazi, mpaka unatamani uondoke kwa sababu unaona huwezi kufanya kazi pale, Mungu anafunga mlango wao wa mabaya. Katika Ezekiel 28:15a tunaona hata yule wa kwanza ambaye Mungu alimuumba akiwa mkamilifu, kwa kuwa kila wakati Mungu ametamani tuwe wakamilifu. Ndio matamanio ya Mungu kila wakati. Ila kabla ya huyu wa kwanza kuumbwa, nitakuonyesha hapo mbele kwamba kulikuwepo tayari na mlango wa mabaya uliotokea ukamwangusha. Ninamshukuru Mungu kwamba hakuna tena mlango wa mabaya ulioko juu yako wa kukuangusha wewe. Useme imekuwa kubwa kabisa hiyo. Unanipata mpaka hapo? Katika kitabu cha Kumbukumbu 28, Kumbukumbu 28 1 mpaka 14, mimi nitasoma kuanzia 8. Hapo ndipo utaona jinsi ambavyo Mungu siku zote kila mmoja anamwazia yaliyo mema, ila tayari kila mmoja anapozaliwa alikuwa anakuta alishatanguliwa na mlango wa nini? Wa mabaya. Hiyo ndio ilikuwa shida. Kwa hiyo tatizo alikuwa kwa Mungu. Ashukuriwe Mungu ametufikisha kwenye kusudi lake la tangu mwanzo. Huo mlango wa mabaya bye bye. Mlango wa mabaya bye bye. Kumbukumbu 28:8 mpaka 13. Bwana ataamuru baraka ije juu yako katika ghala zako. Kwa hiyo kila wakati Mungu anataka ule ushibe, na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Kwa hiyo ukipanda, Mungu alikuwa anataka kila wakati ufanye uvune. Ukiona vimekauka sio mapenzi ya Mungu. Ashukuriwe Mungu kwamba havikauki tena. Anayesinzia mpige kwenzi kidogo. Bwana